Ataendelea kuinua. Haleluya. Naomba tuketi. Jioni leo huwa na masomo ambao wanasema kama umeokoka ni somo la msingi sana. Kuna vitu usipovielewa vitakuumiza kichwa. Wiki iliyopita tuliongea somo la Roho Mtakatifu, nilikutana na watu wakaniambia sasa kile kitabu ulichoandika yaani kuna watu walikuwa babaishia hajui Roho Mtakatifu ni nani vizuri. Kwa watu wengi wakiambia Yesu ni Mungu walikuwa wanasema sio Mungu. Kwa napenda ujue kuna misingi ya masomo ya Ukristo ambayo ukijua itakusaidia. Siku moja nilikuwa nasoma hadithi moja kwenye kitabu kimoja nasoma, huwa napenda kusoma sana mimi. Kwa hiyo kimeandikwa hivi, kuna mkuu mmoja anaitwa Gandhi. Alisafiri kwenda nchi moja inaitwa Irani. By then wenyewe walikuwa kama 120. Walipofika kwenye ile nchi walikuwa wanakwenda kupigana vita kwa ajili ya kukomboa ndugu zao ambao walikuwa wametekwa. Walisafiri na maboti ya vita na silaha. Walipofika kwenye ile nchi vita vikawa vigumu, wakashtukiwa, wakatakiwa kupambana mpaka wauawe, lakini wale wenzao walikuwa zaidi ya 10,000, wenyewe wako 120. Walikuwa chini ya Captain Peter. Wakagundua njia pekee ni kurudi kwenye maboti yao na kufanya nini? Kutimua kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakakimbia wote wanarudi kwenye maboti kwa sababu wale jamaa walikuwa mbali wanakuja. Captain Peter akasema simama, wakasimama. Akachukua bunduki, akaichana ile boti yote, akaipiga. Hakuna boti. Akamwambia sikilizeni jamaa, mmeacha familia zenu, mmeacha wake zenu, mmeacha watoto. Ni either tunakufa au tunarudi kuangalia familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akili zikawarudia. Hamna boti. Na kule jamaa wanafanya nini? Wanakuja. Ikabidi wajipange wawe kitu kimoja. Wakapigana ile vita, 20 wao wakafa, wakabaki 100. Lakini wale 10,000 wote waliwamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua kumfuata Yesu, huwa hatukisii, hatumfuati nusu na robo. Kama umekubali moyoni mwako kwamba Yesu ni Bwana, amua kumfuata kijumla, huwa tugeuke nyuma.
Tunasikia hata wenyewe tumepiga tu tumeonekana hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anakuwa na plan B kwenye maisha hawezi kufanikiwa. Lakini kama umeamua jambo la kiimani, kama kufa wacha ufe, kama kuishi wacha uishi, ndipo kunakuwa na mafanikio. Lakini ukiwa na mpango B, hautakwenda mbali, utakwama. Kwa jitahidi, maadamu umefuata njia hii, amua kuishikilia kweli kweli. Ibada njoo, maombi njoo, ishi maisha kama Mkristo after umuone huyo Mungu. Sio kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yako, ila kwa sababu umefanya maamuzi ndani ya moyo wako kwamba nitamfuata Yesu. Kama kulazwa kaburini, wacha nilazwe na Yesu, sitarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yule akasema nimekubali kufanya nini? Kumfuata Yesu, sigeuki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo somo ambalo napenda tujifunze pamoja linaitwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Sikiliza kwa makini. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18 inasema, wakati watu wamelala usingizi, wakati watu wapo katika usingizi mzito usiku wa manane, ndipo Mungu huongea nao. Ndoto na maono zinaletwa na Mungu Baba. Nisikize kwa makini. Ndoto na maono zinaletwa na Mungu Baba. Roho Mtakatifu anaongea kwa sababu yuko ndani yako, hahitaji kukupa ndoto na maono. Kama kuna uzinzi atakwambia wewe acha. Bwana Yesu asifiwe. Hana haja ya kukutisha ndoto na maono, anakwambia, ila sauti yake ni nyembamba. Nakupa mifano miwili. Leo nimeamka asubuhi, nilikuwa nahitaji pesa fulani, lakini nikiangalia akaunti yangu haisomi vizuri kwa sababu kuna hela nilikuwa nimezitumia kwa kitu fulani hapo katikati, na kuna mtu nilikuwa namdai hela nzuri tu, akaniambia sasa sikulipi. Nikamwambia unilipi kwa nini? Nimeamua mpaka unipe cha kwangu na mimi cha juu. Nikamwambia mimi sitoi cha juu. Akaniambia lazima utoe. Nikamwambia kana hiyo hela. Lakini asubuhi nilipoamka moyo wangu nilipokuwa kwenye gari ukapata shida. Roho Mtakatifu akaniambia omba. Baba, Kufika saa 7 mchana nikaona kwenye simu, kwenye akaunti yangu ile hela imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nina hekima sikubishana na yule mtu, nikamwambia kaka, nakushukuru sana, Mungu akubariki, nimeona mzigo umeingia. Haleluya. Na kuonyesha kuhusu kumtegemea Roho Mtakatifu. La pili, leo kuna sehemu tuna kampuni fulani huko. Kwa tuna kiwanja maeneo ya Iyumbu kama eka 5,000 hivi. Nani square mita 5,000. Kwa hiyo nimepasahau hiyo sehemu, nilienda miaka ya nyuma sana, lakini sijui hiyo sehemu, sikumbuki. Nikajaribu kwenda kuuliza wenyeji wote hawapakumbuki. Nikampigia surveyor ambaye alinionyesha mara ya kwanza, hapakumbuki. Iyumbu karibu na kwenda UDOM pale, chuo cha Maka, kwenye geti kubwa la UDOM kama mnapajua. Kwa hiyo nikasema nafanyeje? Kumbe na mkiongozi ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu. Mimi naanza kukanyaga hatua niongoze. Bwana Yesu asifiwe. Tap tap. Ghafla nikakutana na mzee mmoja. Asiwe mwenyeji huku ndio. Baba mimi natafuta sehemu fulani. Mimi sijui kabisa, hata kusoma sijasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia usiondoke, twende wote. Nikajisikia moyoni mwangu napiga naye story. Nikamwambia twende. Kwa tukawa tunaenda, sijui naenda wapi. Sijui naenda wapi. Nakwenda ile njia kwa sababu najua ni huku. Lakini nilikuwa naona kuna kitu kinapita huku. Pita huku. Huku usiende. Yule mzee akaniangalia akasema unajua unaenda wapi? Nikamwambia sipajui. Sasa mbona unakwenda hivi? Nikamwambia tulia, nitakufundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hajaokoka, amjui Mungu. Nikaanza kunena kwa lugha, rabo saikoria darabasha. Taratibu, taratibu. Nikafika sehemu nikasikia simama hapo. Nikasimama. Angalia jiwe hilo. Kile kiwanja kinaanzia 461. Nikasoma 479. Okay. Sasa 61 kitakuwa wapi? Na kama umeenda kule Iyumbu ni msitu, pole pole. Nikamwambia Roho Mtakatifu nifanye. Akasema mpigie yule jamaa. Nikampigia. Nikamwambia niko jiwe ni 461. Natafuta jiwe 479, natafuta jiwe 461. Akasema ngoja tuangalie. Akaniambia angalia mashariki, angalia kwa kusini. Kusini sijui hata kusini maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mimi sivijui. Haleluya. Mimi najua jua linatoka mashariki linazama. Sasa mimi kusini hapa hivi, kusini ndio huku nyuma yangu, mbele yangu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini shangaa wagogo wanajua bwana, wazee tu wanajua mambo haya. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikasema ananivuruga akili yangu. Kaniambia angalia ramani ulionayo. Angalia mshale unaoelekea huko. Kule ndio kaskazini, alafu huku ndio kusini. Kwa hiyo nenda kusini hatua 120. Kaambia nashukuru. Kaenda. Nikafika sehemu nikakuta jiwe namba 461. Mimi natafuta jiwe ni 451. Nikasema hapa nimekwama. Nikasema nimpigie, kumpigia haipatikani data. Nikasema nitaondoka hivi hivi, lazima nikione kikiwanja. Yule mzee akakaa ananiambia, akasema, mzee, kuna jiwe lingine liko huku. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia ni Roho Mtakatifu anatumia kuongea na wewe, anatumia manyasi, anatumia wanyama, anatumia, uwe makini tu kusikiliza. Sijui kama unanielewa. Roho Mtakatifu anatumia mazingira. Unaweza kukutana na kichaa barabarani. Wewe usimwangalie kama kichaa, muone kama mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza kumtumia mtu. Ndio maana Yesu alipochukua wanafunzi wake alichukua vichaa barabarani. Kina Petro walikuwa maskini maskini, watu wa ovyo, ndio waliotengeneza kanisa. Mungu ajali uovyo wako. Mungu anajali kusudi lake ndani. Basi anaweza kutumia chochote. Ndio maana Yesu akamwambia anaweza kuamuru mawe haya yakamwimbia nani? Nataka ujue Mungu anafanya kazi. Kwa akaniambia mzee, kuna jiwe huku. Tap. 451. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nimefika. Kwa nataka kukwambia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi. Nataka leo jioni umjue. Kwa sababu yupo ndani yako ila umjui. Kuna wakati anakwambia kitu lakini uelewi kama ni Roho Mtakatifu. Unajua hii sauti yangu. Umeamka asubuhi huna hata senti 5 huko Arosto. Unasikia sauti nenda mjini. Nende mjini nitapata wapi nauli? Nimekwambia nenda mjini. Mimi nikiambiwa hivyo nikathibitisha. Naenda kituo cha basi nasimama. Nimeambiwa niende mjini, Bwana Yesu. I don't care. Nikishajua ni sauti ya Roho Mtakatifu nitaenda mjini. Sasa utapandaje? Sijui. Hanihusu. Yaani wewe jua unachokijua. Alafu mwingine mwachie nani?
Yeye atafanya, sio kazi yako. Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa naomba asubuhi, nimeamka leo nikawa naombea biashara yangu naifanya, biashara fulani. Nikaiombea, akaniambia Sako, hiyo biashara, akaniambia kitu. Akaniambia sikiliza, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri, nataka ujifunze na kufundisha kitu, ujifunze namna ya kuongea na Roho Mtakatifu. Yaani ni sauti inakuja kwa sauti nyembamba sana, unaweza kuiacha ukasema niko busy. Nilikuwa nimeamka asubuhi saa 11 naanza maombi, Baba nakushukuru, na nimemaliza. Sasa nilipomaliza unataka kuondoka kama vile unataka kwenda kwa shemeji yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti ananiambia tulia wewe unaenda. Sasa mimi nataka nikaoge niingie kanisani, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Huku unawaza ukimbie. Nikaamua kutulia. Sasa natulia alafu kabla tulia. Ndio ikaanza kuja picha wana wa Israeli kutoka nchi ya Kanaani kwenda nchi ya Misri ni siku 3.5. Siku ngapi? Lakini walichukua miaka mingapi? Kwa safari ya kutoka Morogoro Dar es Salaam, kwenda Dar es Salaam siku moja. Ina maana kutoka hapa mpaka Dar es Salaam kama mara tatu. Unasema Dar es Salaam mpaka Mwanza, si ndio? Kama mara mbili na kutoka Mwanza kama siku 3 kwa mwendo wa kutembea, sio kwa mwendo wa basi. Sijui mnanielewa. Sio parefu sana. Lakini kwa sababu Mungu aliamua tuandike Biblia. Ngoja nikwambie, leo kama Waisraeli wangetembea siku 3.5 tungekuwa na hii Biblia. Bwana akakutana na Wamoabi, akaangusha ukuta wa Yeriko, akaangusha bahari ya Shamu, tungepata wapi haya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaruhusu safari ya wenzetu huyu ya miaka 40 ili atufundishe Mungu anafanyaje kazi. Akaniambia, Sako, sikiliza, mimi sijakupa hilo duka kwa ajili ya fashion show. Sijakupa hiyo biashara. Nataka ujifunze vitu ambavyo utawasaidia watu. Kwa nitakapokuwa nimekufungua kwa ajili ya hili, ndipo utakapokwenda kutoa ushuhuda kwa ajili ya hili. Nitakapokuwa nimefanya kwa ajili ya hili, ndipo nitakapotoa ushuhuda kwa ajili ya hili. Mama huwa ananipigia simu, amekuja mtu anaondoka moja kwa moja. Nikamwambia don't worry, mimi niko shuleni hapo. Haleluya. Mwache Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Don't worry. Ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja anaitwa Kentucky Fried Chicken, KFC. Alikuwa maskini mpaka miaka 65, lakini alimaliza maisha yake, alikuwa Mkristo. Alimaliza maisha yake aliyobaki akiwa bilionea duniani. Usiogope muda. Uwe tayari kuvumilia kwa Roho Mtakatifu. Akaniambia Sako, don't worry, nasikia dua zako, ninafanya kazi. Hii biashara inaenda kufumuka, lakini nahitaji nikufundishe. Nikamwambia nashukuru Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari kuingia darasani. Kuwa tayari kuwa na uvumilivu. Kwa sababu Mungu anauandaa moyo wako kwa kitu kikubwa zaidi. Haleluya. Nimetoka kazini leo. Nimefika hapo Machinga. Ghafla polisi hao. Nimechelewa tayari kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hapa. Nikataka kumkwepa wapi bwana, kubali. Kasimama katikati ya barabara. Nikasimamisha gari. Kamuuliza Roho Mtakatifu, nafanyaje hapa? Nimsikilize au nisiruhusu kumsikiliza? Roho Mtakatifu anasema usimpe nafasi ya kuongea. Kwa alipokuja, yeye amekuja amesimama kwenye dirisha, nikachelewa kufungua dirisha makusudi. Nikiwa nasikia naambiwa nini? Kwa sababu nikikosea mwenyewe nitaingia mkenge. Nitaongea jambo, nitapandisha hasira au nitaongea kitu nitakachokosea. Akaniambia, mwambie unaenda kwenye ibada. Nikafungua kioo. Mama, habari yako? Nataka leseni. Nikamwambia nisikilize basi kidogo mama. Mimi ni mchungaji. Naanza ibada saa 11 kamili, naomba niachie nikamtumikia Mungu. Ah, baba nenda nenda nenda. Haleluya. Ngoma imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu kumsikiliza nani? Roho Mtakatifu. Siku moja nimeamka asubuhi. Unajua ukiwa mchungaji, kina mama wana mambo mengi. Msimwambie lakini. Akaamka na yeye. Anataka nini? Nimekaa na gari muda mrefu, nahitaji gari nyingine. Sasa ndio tunasalimiana asubuhi hivyo. Nikasema nimjibu nini hapa? Akili nakwambia mwambie, tukuje tusubiri tukusanye hela. Moyo nakwambia jibu. Roho Mtakatifu akaniambia usijibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa kimya. Nikaongea akamaliza. Baadaye nikaenda zangu ofisini, kanitumia message. Sorry, asubuhi nilikuwa nimegafilika. Nikamshukuru Mungu. Sio kila jambo mke wako anakuambia, wewe sio redio. Ndivyo alivyo, unaongea tu.
Kumsikiliza Roho Mtakatifu utajibu vibaya na yeye ataendelea kukujibu, alafu mwisho wa siku mtagombana. Ninaongea kuhusu vitu vya msingi vya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Nilipokuwa kule Iyumbu mchana nafundisha somo, nataka kitu fulani kiingie ndani yako, sio katika namna ya kusema kwamba nakufundisha, nataka uelewe mambo ya kawaida kabisa. Huyu mzee ambaye nilikutana naye, mzee wa Kigogo, yuko na mundu wake, tukawa tunatembea naye, akaniambia, baba, mimi nakushukuru, nimekutana na watu wengi. Asubuhi leo nimekutana na mtu kama wewe na gari yake. Nilipomfuata akaniangalia juu mpaka chini, akafanya, hebu ondoka, unanuka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, lakini unaongea kama mimi kama binadamu mwenzako, sikuelewi wewe ni nani. Sikumwambia kama mimi ni nani. Nikamwambia hapana, Mungu ni mwema. Nikamwambia unajua si maskini bwana, tuna shida. Wengine ambao mmepata neema huko tunapata shida kwa sababu tunapoangalia tunawaogopa hata kuwakaribia, kwa sababu tunajua ni watu ambao mna kiburi cha pesa zenu, lakini ndio mmetushinda sisi, hatuna kitu. Nikamwambia baba, naomba nikuulize maswali yafuatayo. Akasema niulize. Nikamwambia ni maskini? Nikamwambia unaniona nilivyo baba? Hii nguo ndio nazo mbili hapa. Yaani hapa nikivaa hii nyingine nafanya nini? Inafuliwa. Nguo za ndani nilishasahau kwamba zipo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwa wewe maskini. Akasema nyumba naokaa yeye mwanangu nimejenga tu hata nikaweka mabati juu, sio kutumia mbao. Unaelewa eh? Nikamwambia baba, naomba nikwambie cha kwanza, jifunze kutojilani kwa namna yoyote. Akaniambia kivipi? Nikamwambia mimi hapo unaniona, si unaona gari nimekopa, si unaona hii suti au nguo niliyovaa na kiatu nimekopa. Jumla mkopo nilionayo nadaiwa shilingi milioni 100. Wewe unadaiwa shilingi ngapi? Mimi baba madeni nayaogopa. Nikamuuliza, kwa mimi na wewe nani tajiri? Hivi wewe mimi ndo tajiri eh? Nikamwambia kwa usitumie lugha. Hiyo lugha ni mbaya. Wewe sio maskini. Wewe usiangalie anaonekana nje. Ndio maana nilikuwa nawafundisha somo kubwa sana kwenye huduma. Usiangalie huduma nasema mtu anaanguka, watu wanaruka juu, inatokea moto. Usipoteze muda na hilo. Hizo ni fashion show tu. Sio kwamba vitokee vinatokea, lakini kwambia ni Roho Mtakatifu juu yake. No problem. Ndio maana Yesu akasema sikio mtasema Bwana tulitoa pepo kwa jina lako, tuliangusha milima, tukafanya nini? Akasema nini? Siwajui, tokeni kwangu enyi watenda. Nikamwambia angalia tabia ya ndani. Nikamwambia wewe ninapokuona hapo, ngoja nikuulize. Unajua sasa hivi kuna mtu yuko hospitali ya taifa pale, ya nini? Rufaa. Legion, inaitwa Legion eh? General. Nikamwambia unajua amemwekea madude huku. Anapumua. Wewe unapumuaje? Wewe ni maskini. Nikamwambia unajua ukienda mjini unakuta kuna mtu anapuliza matako ndio anatembelea. Wewe unatembea na nini? Miguu. Kwa baba wewe ni maskini. Baba mimi naanza kukuelewa, ni kama unaongea kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia usijitamkie laana mwenyewe. Amka asubuhi sema mimi nitakasema sijala siku mbili baba. Nikamwambia hujala siku mbili lakini una deni. Hujala siku mbili lakini una afya nzuri. Hujala siku mbili lakini nakuona bado umeshika mundu unatembea huku na kule. Na leo mimi nitakupa baraka, nitakupatia shilingi 5,000. 5,000? Nikamwambia ndio. Nikamwambia kwa hiyo wewe jifunze kutotamka chochote kwa midomo yako. Hata kama una jambo moyoni usilitamke, jifunze kukaa kimya. Jifunze kutosema neno lolote. Usisema mimi bwana hii maisha yameshanishinda. Mpendwa katika Bwana, ndio maisha yatakushinda kweli kweli. Aliye nacho atazidishiwa, asiyekuwa nacho atanyang'anywa mpaka nacho. Kwa usiwe na tabia kusema mimi unajiangalia kwenye kioo, ni mdomo langu ili nitaolewa kweli. Acha hiyo tabia ya kijinga. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mbutu, anaitwa nani? Luiza Mbutu, namjua. Nyinyi mnacheka nyinyi, msicheke watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ameolewa, wewe unashindwa kuolewa kwa nini? Kama Remmy Ongala alioa, wewe unashindwa kuoa. Kwa hiyo usije ukafanya comparison na mtu.
Tu mshukuru Mungu kwa kile ulichonacho. Kama utakunywa uji siku 5, mwambie Baba asante. Kama ni maombi, nenda kamlilie Mungu chumbani kwako, Baba nisaidie, uji sasa umetosha, nahitaji kuanza kula ugali, nahitaji kuku. Mwambie, ongea na Mungu wako chumbani, lakini ukienda kuulizwa mbele za watu, namshukuru Mungu kwamba maisha ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninayaweza mambo yote katika yeye. Kwa unapotamka maneno, ngoja nikwambie, hapo mwanzo kulikuwa na mbingu na Mungu aliumba mbingu na Mwanzo 1 mstari wa kwanza wa pili anasema nini? Nchi ilikuwa tena, maisha ni mabaya. Lakini unapoanza kutamka, unapoanza kusema hapa nimekamatwa, ndio kwisha habari yako. Jifunze kuwa na utulivu kabla ya kuongea mdomo wako, kabla kulifungua ile bakuli lako kubwa. Jifunze kukaa kimya kwanza, muulize Roho Mtakatifu ndani, Baba, hii kitu nikijibu. Kuna mambo mwache Mungu akupiganie vita mwenyewe. Mwache Mungu mwenyewe aongee na watu wako. Mwache Mungu mwenyewe aongee kwa ajili ya maisha yako. Unaweza kutamka mambo mabaya na neno likishatoka huwa alirudi. Kwa leo somo ambalo tunaliangalia inaitwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la Roho Mtakatifu ni moja, hataki kelele. Wale wanaojua wanaume nyumbani, wanaume hawahitaji kelele wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati inabidi umwangalie huyu mume wangu leo, ngoja nimwache tu. Roho Mtakatifu na hivyo hivyo. Kuna wakati hataki kelele. Sio kwamba ana kitu fulani akifanya, lakini anahitaji utulivu. Kwa kitu kikubwa cha kwanza, lazima uwe na maisha ya utulivu. Roho Mtakatifu aongee kwenye vurugu. Kwa sababu sauti yake ni nyembamba na sauti yake inatoka ndani. Ndio maana siku hizi kuna watu wanasema mimi siwezi kusali bila kuweka mziki wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kosa na wala sijakukataza, ila napenda nikwambie jambo moja. Wacha utulivu kusaidia wakati mwingine. Kuna wakati unahitaji utulivu wewe mpaka unasikia pumzi yako inatoka. Utulivu ule. Alafu ndani utaisikia sauti ndogo nyembamba. Huwa haina maneno mengi. Ndio, hapana, nenda, usiende. Kuna simu inapigwa hapa. Roho Mtakatifu anaambia usipokee. Baba, mimi huyu mtu namjua, nataka niongee naye, huyu tulikuwa tunapanga kitu fulani. Usipokee. Nachukua simu yangu, naendelea na ratiba nyingine. No problem. Kwa sababu ndani yangu sijaruhusiwa kupokea simu. Naomba nikwambie, bora lawama kuliko, bora ni mtii Roho Mtakatifu kuliko mwanadamu yote duniani. Jana nilikuwa na mdogo wangu mmoja ananiambia ofisini kwake kuna watu wameamua kumfanyia mabaya, kwa wameamua kumshughulikia, wameletea fitina kubwa sana. Nikamwambia kaka, hata watu ukiwaramba miguu, hata ukiwaramba vitambi vyao, watakufanyia bado mabaya. Kwa hiyo simama kwenye njia moja ya kweli. Huenda ubaya utatokea au utatokea, kuwa tayari. Mwanadamu hata unaweza kumpigia magoti ukamfanyia mambo mema yote, lakini siku akiamua kufanyia ubaya huwa angalie. Ni kama mtu ambaye anakuchukua kwa kuinua kwenye masikio, alafu anaangalia gorofa kubwa, anakuachia, alafu anatembea, anafunga dirisha. Utakapoangukia utajua mwenyewe. Utapasuka miguu, utapasuka kichwa, utajua mwenyewe. Ndio moyo wa mwanadamu. Kwa kuna mambo bora umheshimu hii sauti ya ndani itakuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe, kuliko kumsikiliza mwanadamu anayepiga kelele kule. Mwisho wa siku atakukwaza. Kuna wakati mtu anapiga simu, ndio, unatamani kumjibu. Roho Mtakatifu anakuambia usijibu. Mbona na majibu lakini unajua kule kuwashwa kwa majibu eh? Akishasema, yani nimeamua kuitii, itii kile kinachosema ndani yako. Ikishakwambia No, don't do it. Uhitaji kutafuta sababu. Sikiliza mtu alafu baadaye anakuuliza, mbona sasa uongee? Sasa ulikuwa unaongea wewe. Kwani lazima niongee? Umemaliza? Nashukuru sana. Ubarikiwe na Bwana. Kuna mambo unaweza kujibu, kuna mambo unaweza kukaa kimya. Sasa jioni leo nataka nikufundishe wakati gani wa kuongea, wakati gani wa kukaa kimya, wakati gani wa kuchukua hatua kwenda, wakati gani inabidi ukae chini, wakati gani wa kurudi nyuma, wakati gani wa kwenda mbele, kwa sababu ukijua hilo itakusaidia katika mambo mengi. Lakini kikubwa ambacho nilimfundisha yule mzee, usijiumbie mabaya wewe mwenyewe. Usikubali kwa mdomo wako kusema nimeishiwa. Never. Sijasema usiende kuomba msaada, lakini usitamke kwamba mimi nimeishiwa. Kama umeona kwamba msaada, nenda kaongee na mtu mwambie nataka msaada fulani, lakini usifike hatua kusema mimi ni waovyo, mimi sifai, mimi ni wa hali ya chini. Nani amekwambia? Unajitungia mwenyewe, hiyo ni dhambi. Jifunze kumsikia aliyekuumba. Nikamwambia huyu baba, hapa duniani sio kwamba ulizaliwa familia za matajiri ndio umekuwa matajiri, wala sio kwamba ulizaliwa familia za kimaskini umekuwa maskini. Nikamwambia na watu wengi ambao ni marafiki zangu wamelala mpaka banda la ng'ombe, yaani ng'ombe wanalala hapa, wenyewe wanalala hapa, kuku wanalala nyuma, baba na mama wote wako katikati, wameweka kitenge katikati. Lakini leo wanaendesha Land Cruiser, leo wana majumba Dodoma, leo wana uchumi na hela nyingi katika akaunti. Kwa hiyo ina maana anayekupa neema ya kufanikiwa ni Mungu. Nikamwambia ukiangalia miti kule, kwani ina shida gani? Yenyewe imekaa tu inajiotea. Ikitokea mvua haleluya, isipotokea mvua ina matumaini kwa Mungu tu. Ikitokea kuna njaa sawa, nitamwomba Mungu, akinipa nitamshukuru, asiponipa nitamshukuru. Ukishafika hatua ya kufanya maamuzi yao kichwani kwako, utaishi maisha ya amani sana na ushindi. Hutakuwa na kitu kinakusukuma moyoni mwako kinakupiga kimwemwewe. Utajua ufanye nini wakati gani na usifanye nini wakati gani. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 inatuambia kwamba huu ulimwengu unaoona, Waebrania 11 mstari wa 3. Naomba tuende mbio kidogo katika jina la Yesu kwa sababu na muda mfupi sana. Anasema kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa nini? Ulimwengu uliumbwa kwa nini? Neno la nani? Kwa maisha yako yameumbwa kwa neno la nani? La kwako. Unachokitamka juu ya maisha yako leo ndicho kitakachokuwa. Aliye nacho angalau na imani kwamba Mungu atafanya, utaongezewa. Asiyekuwa nacho hata kile kidogo alicho nacho kitanyang'anywa. Hiyo ni kanuni Yesu alituambia. Kwa usikubali kuwa chini, amua kuwa na mawazo ya juu na kutamka vitu vya juu. Usikubali watu wakikusodoa ukajiweka katika kundi la unyonge. No, wewe sio mnyonge, wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe sio wa kawaida. Una miguu miwili, una macho. Kuna mwingine amelala hospitali. Ngoja nikwambie, nikamwambia yule baba, nilikuwa naongea naye, nikamwambia sikiliza. Wewe si unasema hujala siku tatu. Mwenzako mwingine sio tu ajala, akila chakula kinatoka. Yaani bora hata una hamu ya kula. Kuna mwingine amelazwa pale hospitali, siku ya nne wanatumia mipira kumlisha. Kama wewe ni mtu mkubwa sana, usiangalie katika namna ya kipicha mbaya, angalia katika picha nini? Uhalisia. Mshukuru Mungu kwa kile unachokuwa nacho. Alafu tuliza mdomo. Ukiona mambo magumu, kunywa maji. Kaa na maji mdomoni ili usiwe unaongeongea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21 inasema uzima na kifo viko katika nguvu ya ulimi, na hao wajuao kuutumia hufaidiwa katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kila sentensi unayoisema, kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36 anasemaje? Mathayo 12:36 anasema kila neno watakalolisema wanadamu litatolewa hesabu. Narudia tena, anasema ni Bwana Yesu, kila neno.
Kila neno lisilo na, usipende tu kuongeongea. Huo mdomo hujapewa kwa hivi. Mungu alikuwa anaongeongea. Wanadamu leo wapate ugali, leo wapate, tungekuwaje? Singekuwa vurugu. Dunia ingekuwa inacheza muziki, si ndio? Mungu anaongea kwa pause. Jifunze kuongea kwa pause. Huo mdomo sio kazi yake kuongea. Huo mdomo ni kwa ajili ya kusikiliza na kuongea vitu kwa ajili ya uumbaji, sio uharibifu. Anasema kila neno watakalolisema, sio watakaliwaza, watakalolisema. Mungu hana tatizo na kuwaza moyoni. Ndio maana Daudi alisema, Baba nisaidie. Ukienda kwa Mungu namna hamna tatizo ndani ya chumba chako, lakini ukatoka nje ukasema da, sasa Mungu mimi sielewi maisha yangu sijui yakoje, umeshajaribu. Vita vinaanza unachokisema mdomoni, ndicho anachokipata shetani. Hata kama malaika walikuwa karibu pale wanaondoka. Ndio chanzo cha kujua yupi anakwenda juu, yupi anashuka chini. Bakuli hilo kubwa uliopewa, kazi yake sio kwa ajili ya kuongea ongea. Anasema wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku za hukumu. Kabla ya kuongea, mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kutulia kwanza. Kabla sijalisema neno nifundishe kutulia sana. Zamani kati naanza wokovu nilikuwa kila mtu akianza kuongea naanza kumjibu. Siku hizi Mungu naomba anaendelea kunifundisha, amenifundisha kuweza kusikiliza kwanza. Alafu nikishasikiliza nasema nijibu au nisijibu, namuuliza Roho Mtakatifu. Akiniambia usijibu, naambia ubarikiwe, uwe na amani. Nimemaliza hiyo. Akiniambia nijibu, nitajaribu kujibu. Nikiona kuna mabishano, nitatulia, nitakuacha. Kwa sababu hatuhitaji mashindano. Tunahitaji tuweke jambo la msingi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Jifunze kujua wakati gani wa kukaa kimya, wakati gani wa kuzungumza, wakati gani wa kunyamaza, wakati gani wa kwenda mbele. Lakini sio tu wakati, uongee nini, urudi nyuma kwa nini, na useme kitu gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusema giza limekuwa kubwa. Unajua siku alipokwenda kuona msifungua Mwanzo 1:1-2 anasema siku ile Mungu alipokuwa amekaa mbinguni ameumba dunia, kila kitu amekiumba kiko pale. Yaani wewe ndio umeumba umekuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Nayo nchi ilikuwa utupu na nini? Giza. Nchi ilikuwa, ngoja nikwambie. Nilikupa story siku moja. Hata jamaa leo nilikuwa naye kwenye gari. Ndio nafikiri siku hajawahi kupanda gari kweli ndogo, siku ni kweli amepanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokwenda naye, yaani anahangaika kweli kwenye gari pale. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda sehemu na namtoa sehemu yake, nilikuwa sina cash. Nikamwambia tu nikatoe hela nikupe hela, nikamwambia na kuahidi. Nikamwambia sasa nitakupa hela nzuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Tukaenda naye. Sasa tuko njiani. Hii ndio gari. Kwa hapa sasa, hapa ndo pa nini? Eti ananiuliza, yani nikiona sasa nikamwashia na kiyoyozi. Hii baridi inatoka wapi? Yesu asifiwe. Nataka kuambia nini? Mungu aliona nini? Giza. Akaona na nini? Aliona nini? Utupu. Akaona na nini? Alisema utupu. Alisema giza. Sio kila kitu unachokiona lazima ukiongee. Unapoongea ndio unaharibu. Ukiona kitu pap, mtoto amekuja nyumbani amechafuka au amekuwa ni mjinga au ametukana matusi, usianze kurupuka na kuchapa leo. Mungu wangu nifanye nini kwa ajili mwanangu? Njoo. Nakumbuka watoto wangu wanakuwa zamani tulikuwa tunawachapa, unawafungia chumbani, nachukua mkanda, chapa vizuri. Baadaye mwalimu mmoja akanifundisha, Sako, huwa tuchape watoto. Kaambia watoto lazima wachape. Kwa tulipokuwa tunazidi kuwachapa ndipo kazidi kuwa watundu. Kwa tukaamua kuwafanya marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Akija amekosea unakausha wakati mwingine. Unaona kama hujaona vile. Bwana Yesu asifiwe. Hata baadaye unamuita, mnaongea, bwana, unajua kile kitu unaona kama ni kitu kizuri, wewe unaonaje? Ah, kweli baba. I'm sorry. Tumemaliza hiyo. Akishasema yeye mwenyewe I'm sorry, manake imeisha. Lakini tulipokuwa tunamchapa tulikuwa tunawasha moto zaidi, kwa sababu tulikuwa tunafanya moto juu ya dawa ya moto ni moto, sio kweli? Utaliharibu.
Hasa kwa malezi ya watoto wa kizazi kipya. Dada yangu juzi amekuta mtoto wake amechukua karatasi kubwa kama hili, ameandika filamu zote za Tanzania unazojua na kwenye mitandao, wanapeana shuleni. Mtoto wa darasa ngapi? Kwa wenyewe akienda kulala usiku saa 4, kalaleni, kamejifunika, kanaamka usiku, kako sebuleni. Amekakuta saa 7 usiku. Kako bize. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia namuua mtoto wangu huyu, namhamisha shule. Nikamwambia no, relax. Badala ya kutamka mabaya unayaona, muulize Roho Mtakatifu, nifanyeje? Nikamwambia wala usimwambie kitu. Chukua hata siku mbili tatu, usio na haraka. After tafuta namna ya kutamka kutoka giza kwa nuru. Kwa sababu ukitamka giza juu ya giza unaharibu. Tamka nuru juu ya maisha ya mtoto wako, ndipo uponyaji utakapotokea. Sisi tulianza kunywa bia tukiwa darasa la 4. Mimi na wadogo zangu watatu. Piga zenyewe kabisa, unazijua zile. Na watoto unakuta inaumiza huko. Kwa sababu baba alikuwa anazileta kutoka kwenye mzee wetu, alikuwa anafanya mambo kazi fulani fulani, walikuwa wanazileta kwenye friji hapo. Kwa ziwe wine, ziwe konyagi, tunazishughulikia. After ule utoto unajisikia lai na kupita na unguza unguza huko. Sasa kwa sababu mzee naye alikuwa anapiga maji, kwa hiyo tulikuwa tumekaa kwenye familia, mama naye alikuwa anakaa nyumbani, mzee ndo anaenda kunywa pombe. Mzee akirudi nini vurugu zake nini na nini, tuko na mama pale. Mama alikuwa na shida. Sisi mama yetu hajawahi kuchapa toka tumezaliwa. Mzee ndo alikuwa anatuchapa. Kwa hiyo anakuja anatuchapa. Akirudi pale akitukuta ni fimbo mpaka mnatoka makovu. Siku moja usiku akarudi. Akaniambia, Sako, hem njoo tuongee. Nikajua leo naenda kufanya nini? Akaniambia, najuta siku nilipokunywa glasi ya kwanza ya bia Dar es Salaam. Natamani kuacha, siwezi. Angalia watu wanaokunywa pombe, maisha yao yanakuwaje? Wanaweza kuwa wanacheka, lakini wengine wanajiarishia chumbani. Wanawake wana siri nyingi. Wengine wanaenda kufanya mpaka wanajikojolea kitandani, lakini watu wanasafisha, hujui. Akaniambia kuna mambo ya aibu mengi yanatokana na pombe. Usione mtu amevaa suti, watu wakisha kunywa pombe wanakuwa wengine. Ukienda baa yoyote lazima utakuta kuna guest house. Lazima pombe iende na wasichana. Kwa mwisho wa siku kuna magonjwa, kuna kupoteza hela, kuna umaskini. Nisingependa mwanangu anywe pombe. Mimi sijaacha pombe kwa sababu ya kuokoka. That was the last night nikasema sitakunywa, kwa sababu aliumba badala ya kufanya nini? Kunipiga. Ninaongea kuhusu kusubiri, kuwa na uvumilivu wa sauti fulani kabla ya kufanya maamuzi ya jambo lolote. Kuna njia nzuri ya kuponya badala ya kufanya nini? Kuharibu. Kwa jifunze, kama baba yetu aliangalia dunia akasema isipotee, akaamua kutamka. Usitamke mabaya kwa mtoto wako. Jifunze kutulia kidogo, hata kama hasira zimepanda, jifunze kurudi nyuma kidogo. Halafu tamka mambo ambayo yatasaidia kujenga badala ya kubomoa, yatasaidia kusonga mbele badala ya kuhangaika. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike, tunapomalizia, wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Sikiza kwa makini sana maneno haya. Marko Rindo Robosa. Sikiza kwa makini. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Sikiza maneno anasema mtumishi wa Mungu Paulo. Natamani uyashike sana katika maisha yako. Anasema kwa sababu Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11, sio 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11. Sikiliza kwa makini. Anasema tena, mjitahidi kutulia. Mjitahidi kufanya nini? Kutulia. Na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono wenyewe kama tulivyowaagiza. Jifunze ku mind your business. Sio kila kitu unachokiona kwa jirani lazima useme. Wamepigana jana na mke wake, wewe ndio msuluhishi, utaibika. Kuna sehemu nilikuwa napita nikakuta kuna gari zimepata ajali, wanagombana, nikapaki na mimi nikasema niingilie kati, wakanipiga. Toka siku hiyo nikasema wacha wapigane. Bwana Yesu asifiwe.
Yangoswe. Jifunze kutulia. Sio kila kitu ukiona tu, mimi mtu wa Mungu, nataka wewe hayakuhusu. Waache wamalize. Kuna ndoa moja tulikuwa tunatatua na mke wangu, tukawasaidia. Wakasema haiwezekani, sisi tunaachana. Siku moja wakaja tena tumekutana nao, wakatutukana. Ah, nyinyi watu wa ovyo sana. Tulikuwa tunachukua muda mpaka tunakaa mpaka saa 8 usiku tunamsaidia yule mama. Tunawasuluhisha. Siku walipopatana, wakatutukana na matusi. Kwanza mlikuwa mtupi hata chakula. Sisi tulikuwa tunasuluhisha, kwani mmekuja kula chakula kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya mwenzako waachie. Wakikukaribisha kasuluhishe, jitahidi na usiwe na maneno mengi yasiyokuhusu, sijui ya chumba cha jirani, sijui usiku wamefanya nini, hayakuhusu. Mind your own. Jifunze kutulia na kufanya shughuli zako mwenyewe, itakusaidia sana. Kama Roho Mtakatifu atakwambia ingilia kati, mara nyingi Roho Mtakatifu hapendi vurugu. Ndio maana Roho Mtakatifu akishakwambia jambo mara ya kwanza, akikwambia mara ya pili, akiona usikii, anakaa pembeni. Litakalokukuta utajua mwenyewe. Huwa hapendi kuongea mara mbili tatu, ndio tabia yake. Huwa hakulazimishi, anatamani moyo wako usikie, alafu uchukue hatua kabla hajaweza kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Siku Bwana wetu anaenda kusulubiwa msalabani, alijifunza kukaa kimya. Walipomtemea mate, wakampiga na mijeredi, akuangalia moyo wako unapata shida gani. Akasema, nyinyi wote naagiza moto kutoka mbinguni, laanikeni mlaaniwe. Tungekuwa na kizazi kimelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika msalabani, badala ya kuanza kupigana na watu, alisema neno moja la mwisho. Neno gani alisema? Ime. Na kusema mmenitesa sana. Hakuangalia mateso, alitamka neno moja tu, ime. Imemaliza kazi. Mwanaume ameleta ukombozi kwa maisha yetu. Alikuwa na nafasi ya kubisha, alikuwa na nafasi ya kutamka maneno mabaya makubwa mpaka sauti inamtoka. Aliamua kukaa kimya. Bwana Yesu alitufundisha kukaa kimya, alitufundisha kuongea kwa pause. Yesu alitukanwa, Yesu alidhararishwa, naye anajua yeye ni Mungu. Lakini kama tulivyosema, dunia, mbingu, nchi ilikuwa giza na utupu. Waweza kuwa una pesa kabisa, ndani ya nyumba kumeisha kila kitu. Ngoja nikwambie, hakuna mtu apitii huko. Unaondoka asubuhi una hela, watoto nyumbani wanakuambia sasa nini kimeisha, mara nini inaitwa gesi, mama mafuta sijui yameisha, sasa simpike bila mafuta. Ndio majibu unaweza kuyatoa. Bwana Yesu asifiwe. Gesi imeisha, si upikie kuni. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utasema Bwana ataleta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaondoka, utapatikana vipi? Baba, tumefukuzwa shule, ada hakuna. Baadaye ya kuambia kaeni nyumbani, sema mtarudi shule, sio na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kubadilisha mazingira unayaona, usiende katika unachokiona. Jifunze kubadilisha lugha, jifunze kurudi ndani, hivi Mungu anasemaje? Alafu ndipo Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kuendelea kusaidia katika mambo mengine. Ndio maana ukienda kwenye makundi ya watu wa dunia wanaongea stori zao, jifunze kutochapa stori, kwa sababu unaweza kukosea. Alafu Biblia inasema neno lolote, hajasema neno utakosema wakati wa utani. Na Biblia imekataa sema msikae barazani kwenye mizaha. Nilikwambia umeamua kuwa Mkristo ni gharama. Kutembea na huyu Mungu sio kitu chepesi, lazima tabia fulani uziue. Tuna mifano ya watu wengi ambao walikaa kimya, walibadilisha maneno. Ukisoma kitabu cha Mathayo 8:20 6:27. Kuna mtu mmoja anaitwa askari wa Kirumi alimpelekea Yesu taarifa kwamba mtoto wake anaumwa. Yesu akamwambia twende. Yule jamaa lilikuwa na akili sana. Na Yesu katika maeneo matatu, kuna maeneo matatu Yesu amesema sijaona imani kama hii katika Israeli. Akamwambia Bwana sikiliza, uhitaji kuja kwangu. Wewe fanya nini? Sema neno. Tamka neno. Badala ya kuangalia mazingira ya Yesu kwenda nyumbani kwake, alijua ndio ingekuwa nzuri, angepata sifa, lakini akajua hivi mimi natakiwa kufanya nini? Kweli Bwana aanze kutoka huko? Akasema sema, na alipotamka mara mtoto wake akapata afya. Usiwe mtu wa kukurupuka na maneno. Wanaume wengi wameumizwa na wake zao na wamekuwa maskini kwa sababu ya vizabizabina vya mwanamke. Huo ni wenzako. Mmoja alikuwa anatoa mfano, anasema amekutana na dada, naomba niolewe jamani, nashukuru mimi tutakaa hata chini tutavumilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaoa. Haya, siku ya tatu hivi uone una mwenzako ananunua magodoro, wewe hapa tunalala kwa jana. Lakini ulipokuwa na shida ya kuolewa, tutafanya nini? Anaua moyo wa mwanaume. Wenzako anajenga, wewe umekaa tu hapo. Umeshamaliza hapo, umeshamuua. Lakini mwanamke mwenye busara anasema, baba, najua unafanya kazi kubwa, pole. Kaza buti, tutafika. Haleluya. Maneno hayo yanapotiwa moyo yanamsaidia mtu. Mwanamke gani unaongea ongea sana? Ukimwambia mwanamke wako umemuua, najua mke wangu, najua Mungu atakufundisha. Utakapokuwa na vihela utakuwa umetulia. Unajua hela nazo usikose hela inakuwa ni matatizo. Watu wanaongea sana mara nyingi hawana hela. Si unajua? Au hujui? Lakini wewe una baba yako ambaye ni tajiri. Hutaki kuongea sana. Jifunze kukaa kimya. Usiangalie vitu kwa macho unayoyaona, usione mchana kwa macho unaona. Na ukiona mfano mtu unakuta mtu ule mti ule mzabibu. Sasa kwani hujui kwani lazima uongee? Ili duka lina vitu, halina vitu. Hapa bwana. Ili shamba yaani mahindi yamekataa mwaka huu. Kwani hatuoni? Kama una cha kusema sikaa kimya. Unajua kukaa kimya wakati mwingine kama wachawi. Kwani lazima uongee? Kukaa kimya nako ni sehemu ya utukufu. Unaweza kutembea na mtu kutoka, kuna wakati tumesafiri na mke wangu kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, tuongee. Sio kwamba tumekasirishana. Tunatulia, hamna tatizo. Lakini kuna siku tunatoka Dodoma kuja Dar es Salaam tunaongea njia nzima. No problem. Sio lazima uongee utafute, lazima tufanye baraza lifanye nini? Anasema unachangamsha nini mdomo? Utakosea. Kukaa kimya ni thawabu kubwa kuliko kuongea. Kwa sababu maneno yanamata. Maneno yana nguvu kuhusu uumbaji wa maisha yako. Na kuweza kutembea na Roho Mtakatifu lazima ujifunze kukaa kimya. Lazima ujifunze kupozi kabla ya kuchukua hatua. Lazima ujifunze kumsikiliza mtu wa ndani anakuambiaje. Mtu anaweza kuja akakuuliza swali. Kuna maswali hutaki kujibu. Unacheka tu, ha, okay. Sasa mbona ujibu? Unacheka tena. Atajua mwenyewe, atajaza anaenda kujieleza nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uongee. Unaacha kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye meza takatifu jioni leo. Meza takatifu inatuunganisha na Bwana wetu ambaye anatufundisha tabia ya kuwa mkimya. Sio ukimya, ila kujibu kile ambacho Mungu amesema, sio kile ambacho unakiona. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 14 anasema Kristo alifanyika mwili na yeye ndio kiwakilishi cha Mungu. Ukisoma Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Kwa Yesu Kristo tunapoenda kumla leo ni neno. Kwa kama utashiriki meza ya Bwana after ukaendelea kuongea upuuzi, mimi simo. Nimeshakwambia yatakayokupata yatakuwa ya kwako. Kama Kama umedhamiria kweli, amua kushiriki meza ya Bwana, alafu uchukue tabia ya neno. Huyo mwanzo ambaye alikuwa ni neno, ambaye ni Yesu, unaenda kuula mwili wake na kuinywa damu yake. Kwa hiyo jifunze kuchukua tabia yake. Wakati Mafarisayo walipojaribu kumtega, Bwana Yesu hakuwajibu maswali yao kama alivyotaka. Wanasema wewe unalipaga kodi? Wanamtega. Aliwajibu nini? Oh, najua mimi ni mwana wa Mungu, siwezi kulipa kodi. Alisemaje? Leteni nini? Leteni dinari. Imeandikwa picha ya nani na nani? Akasema ya Kaisari mpe, ya Mungu mpe. Alijifunza kujua swali unapokuwa umeulizwa, unapoona jambo sio lazima uliseme. Jifunze kutoongea kwanza, kaa kimya, zuia ulimi wako, utaishi muda mrefu sana. Sio lazima kila kitu unachoulizwa ukijibu. Sio lazima kila sehemu unapokuwa uongee. Lakini Bwana Yesu alipokuwa anasafiri na wanafunzi wake wakakuta dhoruba, akasema nyamaza. Badala ya kusema dhoruba inatumaliza, tunaokufa, wanafunzi wanahangaika, tunakufa Bwana, tunaangamia. Yeye akasemaje? Akuangalia kile unachokiona, akasema mawimbi tulia. Na mara mawimbi akafanya nini? Badala ya kuangalia kitu kinachotokea kwenye maisha yako, jifunze kukaa kimya. Alipokabiliana na msalaba, maumivu yakiwa yamepanda juu, neno la mwisho Yesu kutamka msalabani lilikuwa imekwisha. Hebu usiwe na maneno mengi. Hebu jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani yako. Una Roho Mtakatifu tayari. Siku ulipookoka tayari Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Kuokoka maana yake unatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Mimi sijasema Roho Mtakatifu juu yako. Roho Mtakatifu ndani yako ndio vile vipawa ambavyo tujifunza Jumatano, zile tabia, matunda yale. Upole, uvumilivu, unyenyekevu, utu wema, fadhili, uaminifu na mambo yanayofanana na hayo. Ndio Kristo. Lakini siku unafungua mdomo wako, watu watasema, ah, hivi na wewe umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Msinitishe, mimi ndio mimi nadhani ulokole ndio ujinga. Why? Why? Kwani ukikaa kimya unapoteza nini? Kwani kuna mtu atakuloga? Unataka kumuonyesha nani? Ili iweje? Mwache Mungu apigane vita vyako. Mwache Roho Mtakatifu akusaidie.